Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Christina Mdeme akiongea na wasindikaji 71 wa wilaya ya Nyasa amesema dagaa ambao wanavuliwa katika ziwa Nyasa ni watamu na wana ubora, pia wana protini nyingi. Pamoja na unga wa muhogo ambao unapatikana kwa wingi, unaweza kutengeneza keki na biskuti. Hivyo ni fursa kwa wananchi wa wilaya ya Nyasa kuanzisha viwanda vya usindikazi wa bidhaa hizo.
Tunashukuru sana SIDO kwa kutambua hili. Ukuaji wa viwanda nchini una sehemu kubwa sana pamoja na utalii. Hata kiwanda kidogo ambacho kitazalishwa bidhaa ambazo zitanunuliwa na kupendwa na watalii. Mjifunze jinsi ya kuandaa, kusindika dagaa. Tunataka dagaa hizi za Nyasa zikaliwe mpaka Ulaya, Tanzania nzima ile dagaa wa Nyasa. Kwa hiyo inabidi dagaa tuwasindike vizuri, yani matayarisho yawe mazuri wale dagaa na tuwapaki vizuri.
Naye naibu waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Mhandisi Stella Manyanya ameainisha mazao ambayo yanaweza kusindikwa. Meneja wa SIDO mkoa wa Ruvuma Martin Agostino Changa amesema uanzishaji wa viwanda vya usindikaji bidhaa mbalimbali utasaidia kuinua uchumi wa wananchi wa wilaya ya Nyasa pamoja na ndugu zetu wa Msumbiji na Malawi.
Kwa hiyo unakuta kwamba matunda ya aina mbalimbali yanakubali, yanastawi, mihogo na kila aina ya chakula unachotaka kulima unaweza ukakilima katika wilaya ya Nyasa.
Na kwamba SIDO tumejikita zaidi katika kutoa ujuzi, kutoa elimu jinsi ya kuanzisha hivi viwanda vidogo na jinsi ya kutoa mafunzo. Tunawapa mafunzo wajasiriamali. Sasa kuna matunda, kuna embe. Hizi embe sasa zinasindikwa, zinakuwa juice na zinaweza zikatumika hata baada ya msimu wake kuisha. Vile vile tuna dagaa wa Nyasa. Dagaa wa Nyasa ni dagaa wazuri, dagaa weupe, dagaa hawana mchanga. Kwa hiyo SIDO tutawafundisha jinsi ya kuwafungasha na kunakuwa na brandi kabisa ya kuonyesha kwamba hawa dagaa wanatoka Nyasa. Kwa hivyo vyakula vyetu vinaweza vikatoka kwenda Malawi, vinaweza vikatoka kwenda Msumbiji kwa ajili ya matumizi ya binadamu na vitakuwa vimepata ruksa ya kufanya hivyo. Kwa hiyo natoa wito kwa nchi jirani wawe wanatumia bidhaa kutoka Tanzania hasa Ruvuma.
Mkoa wa Ruvuma wenye uzalishaji mkubwa mazao mbalimbali ambao unaweza kusindika zaidi ya tani milioni 2 ina viwanda 7 vikubwa na viwanda 107 vidogo ambavyo havikizi mahitaji ya wananchi wa mkoa wa Ruvuma.
Ndio.
Nikiripoti kutoka hapa Mbamba Bay Nyasa, Adam Nindi, Star TV.